Siku ikiisha na kuwa mchovu mwingi sana, na hakuna kupati siku hizi. Bigi Makini inanipa company. Naweza kucheza games nyingi hata zenye resolution kubwa kwa sababu ya G70 high gaming performance, na sina wasiwasi na chaji kuisha. Betri zenye nguvu ya 5000 mAh haishi leo wala kesho, utazima kabla yenyewe haijazima.
$410. There are the four bids. The actual retail price.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
Hivi karibuni Rais wa Marekani Donald Trump alipelekwa kwa muda fulani kwenye chumba cha siri kilichopo kwenye ikulu ya White House wakati waandamanaji walipokuwa kwenye maeneo karibu na ikulu hiyo. Pamoja na vyumba hivyo vya siri vilivyopo chini kwa chini kuwepo kwa miaka mingi, hutumiwa mara chache mno na marais wa Marekani. Chumba au sehemu hiyo ijulikanayo kama bunker mara ya kwanza ilijengwa kwenye wing ya mashariki katika ikulu ya White House wakati Rais Franklin D. Roosevelt alipokuwa rais enzi za mashambulio ya Pearl Harbor na miaka ya hivi karibuni kwenye mashambulio ya kigaidi ya Septemba 11. Kwa mujibu wa afisa wa White House, Trump alipelekwa kwenye chumba hicho cha chini na kukaa kwa muda mfupi baada ya waandamanaji kukusanyika nje ya White House kama sehemu ya maandamano ya nchi nzima kufuatia kifo cha Marekani mweusi George Floyd aliyeuawa na polisi. Alikaa huko kwa takriban saa moja. Chanzo kimoja kiliambia CNN kuwa First Lady Melania Trump na mtoto wao wa kiume Barron nao walipelekwa kwenye bunker hiyo. Rais Roosevelt alishawishika kutengeneza hifadhi ya chini ya ardhi wakati wa shambulio la mwaka 1941. Bunker ya White House ilikuwa na umuhimu wa pekee wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia, amesema mwanahistoria wa maraisi Douglas Brinkley wakati wa mahojiano. Tulikuwa na wasiwasi kuwa Ujerumani ingeilipua Washington DC. Wajerumani walikuwa wakitengeneza roketi, shabaha ilikuwa ni White House, ameongeza. Baada ya walinzi wa White House kuona kuwa hata bunker pia haikuwa salama vya kutosha, ndipo Roosevelt alipoanza kusafiri kwenda mafichoni kwenye milima ya Maryland iliyokuwa inaitwa Shangri-La, ambako leo hii panaitwa Camp David. Enzi hizo hakuna aliyekuwa anapajua. Hakuna aliyefahamu kuwa FDR hakuwa ndani ya White House. Watu walidhani kuwa alikuwa akifanyia kazi akiwa kwenye bunker, kumbe alikuwa kwenye misitu ya Maryland, anasema Brinkley. Akiwa ikulu ya White House, rais wa 33 wa nchi hiyo Harry Truman aliamua kubadilisha bunker hiyo kuwa hifadhi ya mabomu. Hata wakati wa miaka ya rais wa 37 Richard Nixon, pindi palipokuwa na maandamano katika mitaa ya Washington DC, matumizi ya bunker hayakupewa kipaumbele. Kansela wa Nixon katika ikulu ya White House enzi hizo, John Dean, ameandika kwenye kitabu chake kiitwacho Blind Ambition: The White House Years kuwa pindi alipotambulishwa hifadhi ya mabomu ya rais, aliambiwa kuwa ilikuwa ni sehemu kwa ajili ya kufuatilia maandamano ya kisiasa. Dean anasema aliwahi kurudi tena kwenye hifadhi hiyo kwa ajili ya kutazama kwa siri filamu ya ngono inayoonyesha ndoa ya binti wa rais Nixon, Tricia Nixon na Ed Cox. Maafisa wengine wa White House nao walitazama filamu hiyo ili kubaini kama hatua za kisheria zilipaswa kuchukuliwa. Mashambulio ya Septemba 11. Licha ya ukweli kuwa bunker hiyo ilikuwepo, mwanahistoria wa marais Timothy Naftali anasema mpango kabla ya 9/11 ulikuwa ni kumwondoa rais kwenye ikulu ya White House na sio kumpeleka chini kwenye bunker. Mashambulio hayo ya kigaidi, hata hivyo, yalitoa kitisho ambacho isingekuwa rahisi kuwa na taarifa mapema ya kumwondoa rais. Kwenye vita vya baridi kulikuwa na ishara ya kuwepo na shambulio la nyuklia toka kwa Wasovieti. Kusingekuwa na ishara nyingi, lakini kulikuwepo na kitu kama hicho, alisema Naftali kwenye mahojiano na CNN. Rais alikuwa na muda wa kuondoka White House baada ya Septemba 11, na hisi kutokana na shambulio kutoka ndani ya Marekani, hakukuwa na namna tena kuwa kutakuwa na muda wa kutosha rais kuondoka kwenye jengo.
Mashambulio ya kigaidi ya Septemba 11 mwaka 2001 ni matukio ya miaka ya hivi karibuni ambapo pamerekodiwa kutumika sana kwa bunker ya White House. Kwa mujibu wa Luteni Kanali Robert J. Darling, baada ya West Wing kubaini kuhusu kutekwa kwa ndege iliyokuwa inaelekea Washington DC, walipelekwa kwenye bunker. Saa 3:35 loudspeaker zote hizi zikaanza kuongea na hatukujua hata kama zilikuwepo. Walisema, ondoka White House, ondoka kwenye jengo la Eisenhower. Darling anakumbushia kwenye mazungumzo na Arlington Historical Society. Kila mmoja aliyekuwepo West Wing alilazimika kwenda chini kwenye bunker. Laura Bush aliandika kwenye kitabu cha historia yake kuwa siku ya mashambulio hayo walikimbilia chini kupitia kwenye milango miwili ya chuma iliyojifunga. Tulitembea kupitia kwenye sakafu yenye tiles chakavu, kukiwa na mabomba yaliyoning'inia na vifaa vya kila aina vya ufundi. PEOC, yani Presidential Emergency Operation Center, imejengwa kuwa kituo cha maagizo wakati wa dharura, kukiwa na televisheni, simu na vifaa vya mawasiliano, First Lady huyo wa zamani alisema. Kwa mujibu wa kitabu cha mchangiaji wa CNN Garrett Graff kiitwacho Raven Rock, ilikuwa ni mchana siku ya Septemba 11 ambayo makamu wa rais Dick Cheney alikuwa akilalamika tatizo la mawasiliano katika jengo hilo kwa mjumbe wa baraza la ulinzi Richard Clarke. Mawasiliano sehemu hii ni mabaya kabisa. Sasa unajua kwa nini nilitaka hela kwa ajili ya bunker mpya, Clarke alimjibu, ikiwa ni miezi kadhaa baada ya Rais Bush kukataa mipango ya utanuzi wa bunker. Picha zilizotolewa mwaka 2015 zinaonyesha maafisa wa uongozi wa Rais Bush wakiongea kwenye kituo hicho cha operations za dharura cha rais chini ya ikulu ya White House, wakiwa wamekaa kwenye meza ndefu ya mikutano kukiwa na TV mbili. Ingawa Bush alikuwa Florida wakati wa mashambulio hayo na kisha kupelekwa na ndege ya Air Force One siku hiyo hiyo katika sehemu isiyojulikana, alikuja kupelekwa kwenye bunker baadaye usiku huo baada ya kurejea Washington DC pindi kulipohisiwa kuwepo hatari nyingine. Ilikuwa ni hadi mwaka 2010 ambapo maswali kuhusu kuboresha mawasiliano kwenye chumba hicho cha chini katika ikulu ya White House yaliibuka tena. Mradi mkubwa wa ujenzi chini ya ardhi ambao ulidaiwa kugharimu dola milioni 376 ulisemekana kuhusisha ukarabati wa mfumo kwenye bunker, ambapo uzio mkubwa uliwekwa ili kuwazuia watu wasione ujenzi huo. Maafisa wa ujenzi waliambia CNN kipindi hicho kuwa ujenzi huo ulikuwa ni kwa ajili ya kurekebisha matatizo ya umeme pamoja na mfumo wa mabomba. Kwa mujibu wa Graff, kitendo cha Trump kukimbizwa kwenye bunker ni ishara kuwa kinachoendelea nchini Marekani si cha kawaida. Graff anasema marais wengi walikumbana na maandamano mengi bila kupelekwa kwenye bunker, na hiyo ni ishara kubwa jinsi mambo yalikuwa tofauti Ijumaa usiku. Naftali anasema alichokifanya Trump inaonyesha wazi jinsi ambavyo hajui asili ya maandamano hayo. Waandamanaji hawakuwa wakiandamana kusababisha ukatili, walikuwa wakiandamana kuupinga, anasema. Hata hivyo, Trump amedai kuwa hakwenda kwenye bunker kwa sababu ya kuhofia usalama wake, bali alienda kupakagua tu, kitu ambacho kimetafsiriwa kuwa ni uongo mtupu. Kwenye mahojiano na mtangazaji wa Fox News Brian Kilmeade katika kipindi chake cha radio Jumatano hii, Trump alisema alienda kwenye bunker mchana na sio usiku pindi waandamanaji walipokuwa wakikwaruzana na walinzi nje ya White House. Gazeti la The New York Times liliripoti kwanza kuwa Trump alipelekwa kwenye sehemu hiyo, yaani Presidential Emergency Operations Center, usiku wa Ijumaa kwa takriban saa moja. Vyanzo vingine vilithibitisha pia. Trump alimwambia Kilmeade, "Nilikuwa huko kwa muda mfupi sana, na unaenda huko siku moja unaweza kupahitaji, lakini unaenda. Nilipaangalia, ilikuwa mchana, hakukuwa na tatizo. Na anasoma kuhusu jambo hili mtandaoni utadhani ni kitu kikubwa. Hakukuwa na tatizo lolote, kamwe hakuna mtu aliyekuja karibu kutupa tatizo." Trump aliongeza kuwa kama waandamanaji wangevunja uzio wa ikulu ya White House, wangekutana na mbwa wakali pamoja na silaha za kutisha.